Nimekusogezea story kuhusiana na Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz amekuwa akiandamwa sana kuanzia aendelee kutikisa, kushikilia trending, vile ambavyo ametuwakilisha sisi wa Bongo vizuri sana mpaka amefikisha trending ya viewers bilioni 1. Watu wengi sana walifurahishwa na hichi kitendo, unajua ni shout out sana kwa sababu sisi bana wa Afrika sana sana wa TZ tumetambulika vizuri, tukaonekana kabisa kwamba kufikisha viewers wa bilioni 1 sio mchezo kwa Diamond Platnumz. Alafu kwa nchi ambazo ziko kwenye jangwa la Sahara, yani kipekee tu ndiye msanii ambaye amefanikiwa kufikisha viewers bilioni 1 katika mtandao wake, ama tunasema akaunti yake ya YouTube channel yake. Of course watu wengi sana wamedai kwamba Diamond Platnumz kama anatuangusha, tunataka andae sherehe ya kusherehekea, mbona hajaandaa? Tunataka lipati la nguvu. Si tuliona tu alipewa congratulation na members ambao wapo kwenye WCB wale families, lakini tulikuwa tunataka tuone Diamond pia akituandalia na sisi kitu kizuri, tuone kabisa kwamba anatujali sisi kama mafans wake na anatufanyia vitu vizuri zaidi. Orodha ya nyimbo ambazo zilimfanya Diamond Platnumz ashikilie trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na aweze kuweka rekodi kwa msanii wa kwanza kabisa kutoka kwa nchi za Afrika ambazo zinapatikana kwenye jangwa la Sahara kushikilia namba 1 huko kufikisha viewers bilioni 1. Kuna nyimbo 5 ambazo zinamfanya Diamond Platnumz aweze kushikilia kinyang'anyiro hicho na mpaka sasa hivi aendelee kumake headline, watu wamfuatilie. Na nyimbo zenyewe mimi nataka nikudondosheni, nikuelezeni nyimbo gani na nyimbo hizo bana zina viewers wangapi. Unajua pia vile vile mpaka imepelekea Diamond Platnumz kufikisha viewers bilioni 1 sio kitu cha kitoto, ni kitu ambacho kimetuaminisha kwamba ni kweli ni star mmoja mkubwa sana na ni star ambaye ana trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na kweli anazidi kujulikana kwa sababu kila mtu duniani anataka ajue huyo msanii ambaye ameshikilia trending namba 1 huko kwa kufikisha viewers bilioni 1 huko Afrika ni nani. Basi anazidi kupanda kila itwapo leo, maana watu wanataka wajue kazi zake. Lakini mimi nimekusogezea ngoma 5 tu ambazo zilimfanya Diamond Platnumz aendelee kushikilia hicho kinyang'anyiro, na up to now bado still watu wanazidi kuzizungumzia na zinaendelea kutrendi. Jinsi siku zinavyosogea na masaa ndivyo ambazo hizo ngoma zinazidi kutrendi zaidi na zaidi. Kuna ngoma moja bana, tunazungumzia hiyo Remix. Da, kiukweli ile ngoma ilikuwa ni moja kati ya wimbo ambao ulitazamwa katika mtandao wa YouTube na kudaiwa kuwa kufikia sasa ina watu milioni 92 ambao wangali tu wanaofuatilia, and up to now bado wanafuatilia. Nimekuambia kabisa kwamba Diamond Platnumz alivyomake headline sasa na ikajulikana kabisa kwamba ndiye msanii wa kwanza kufikisha viewers bilioni 1 katika YouTube channel yake kwa wasanii ambao wanapatikana kwenye jangwa la Sahara Kiafrika. Hivyo basi ikapelekea kabisa ya kwamba da, kumbe Diamond Platnumz ametuwakilisha vizuri sisi ambao tunatokea huko kibongobongo Tanzania inazidi kujulikana. Basi watu duniani kote wanazidi kumfuatilia wakitaka kujua ni msanii gani, ni vitu gani anavifanya kwenye nyimbo zake. Kwa hiyo watu wanazidi kuzitazama kwenye mtandao wa YouTube na inazidi kufikia watu milioni 92, na siku zinavyozidi kuendelea inazidi kutazamwa zaidi. Pia kuna nyimbo namba 2, we are talking about Nana. Nana ni moja kati ya song ambalo lilipendwa sana, maudhui ya ile nyimbo kipindi kile Diamond ndo kwanza watu wameanza kuelewa kwamba anajua kudance, watu wameanza kumsoma soma, wameelewa kabisa kwamba yes, Diamond Platnumz anakuja vizuri. Sasa Nana ambao alifanya na Mr Flavour, kiukweli mpaka sasa hivi nashikilia chati. Ukiachilia mbali kwamba hizi ngoma zote ambazo nimekutajia ni moja kati ya ngoma ambazo zimepelekea Diamond Platnumz kushikilia chati, lakini pia ameweza kufanya na watu wengine Innoss'B kwenye Yope Remix, lakini pia kwenye Nana alifanya na Mr Flavour, na pia vile vile ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimemfungulia Diamond njia ya kufanya collab na wasanii wengine wengi tunakumbuka kabisa, sana sana kutoka Nigeria. Na video ya wimbo huu ilifanyika Afrika Kusini na kufikisha watu milioni 65 ambao waliutazama kupitia YouTube, na ndio story sasa za Zari Hassan zilipoanza kuanzia hapo, kama story tu za nyuma ya pazia, nyuma ya pazia, lakini at the end of the day ikaja kuwa reality show, ikaja kuwa ni kitu cha ukweli. Hivyo basi Kuna nyimbo ya Inama, Inama moja kati ya ngoma ambayo alifanya na Fally Ipupa. Pia Diamond Platnumz ni moja kati ya ngoma ambayo ilimfanya yeye bana akaonyesha kabisa ya kwamba mfumo wa Kiafrika Lingala ulimfanya Diamond Platnumz kuwa na watu wengi katika mitandao ya kijamii ambao wanamfuatilia kulingana tu na kuigizia huo wimbo na mfumo huo hapo wa Kiafrika Lingala. Mitandao ya kijamii pia mbalimbali watu walikuwa wanamfuatilia sana. Wimbo huo kwenye YouTube pia ulikuwa una watu milioni 61 ambao wanazidi kutazama, and up to now bado anaendelea kufanya watu wazidi kutazama kwa sababu wanataka wajue nini alifanya na ni vitu gani alifanya ndani ya nyimbo hizo hapo ambazo nimekusogezea. Tunaendelea kutiririka, tunaelekea namba 4, moja pia kati ya ngoma ambayo ilifunika kinomanoma na ilipendwa and up to now bado inapendwa na ilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Diamond Platnumz pia vile vile kuachilia mbali kufikisha viewers watu bilioni 1, naye pia vile vile anataka afanye vitu vingi sana vya kitofauti. Alishatueleza akasema anataka iwakilishe Tanzania vizuri sana. Namba 4 ni Diamond Platnumz, wimbo African Beauty ambao aliweza kumshirikisha Omarion. Katika wimbo huu, wimbo nao ulizidi kushikilia chati, alikimbiza kinoma noma na tuliona jinsi ambavyo watu walikuwa wanaufuatilia wimbo wa African Beauty, wimbo fulani hivi ambao mpaka sasa hivi yani bado una ladha fulani nzuri sana na still mpaka sasa hivi bado unaangaliwa na unatazamwa na watu wengi sana katika channel yake ya YouTube, na watu wanausaka wanaendelea kupakua. Pia wimbo wa tano bana ni wimbo wa pili ambao Diamond Platnumz alishirikiana na msanii kutoka America, Speaking Out of Ne-Yo, na kufikisha watu milioni 48.7. Na watu walikuwa wanaufuatilia sana wimbo huu, watu walikuwa wanaufuatilia, uliendelea kutikisa, watu walifurahi kabisa wakasema da, hivi kumbe Diamond Platnumz chemistry yake na Ne-Yo bana imeiva kinoma noma, na ndio maana watu wakaona kabisa kwamba anaweza na anaweza kafanya vitu vingi sana vya kitofauti kama ilivyokuwa inaonekana hapo, jinsi ambavyo alifanya kwenye nyimbo zote hizo ambazo nimekuorodheshea. Of course Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii ambaye sasa hivi ana make headline sana katika mitandao ya kijamii, anafuatiliwa na watu wengi zaidi. Yani kadri siku zinavyozidi kusogea, Diamond Platnumz anazidi kupata wafuasi, watu wanazidi kumfuatilia, watu wanahitaji kujua amefanya nini na ni wapi ambako pia ameshindwa kutimiza yale ambayo alikuwa amewaahidi mafans wake zaidi. Lakini kulingana na yeye kuweka hii rekodi ya kufikisha viewers bilioni 1, hizi ngoma tano ni ngoma ambazo zilimpelekea yeye Diamond Platnumz kufikisha mchongo wake huo wa kufikisha viewers bilioni 1. Na ngoma zote hizi tumeona hakuna ngoma hata moja ambayo Diamond Platnumz ameifanya peke yake. Hivyo watu wengi sana wakizungumza wakisema kwamba pushback amepokea kutoka kwa wasanii ambao amewashirikisha, na ndio maana hizi ngoma zimefikisha viewers hao ambao wameendelea kushikilia sasa hivi huko kwenye YouTube unazidi kutazamwa mara milioni 61, mara watu milioni 65, mara watu milioni 48.5, mara watu milioni 92, mara watu milioni 42. Unaona hivyo ni vile tu ambavyo amezidi kushirikisha watu wengi sana kwenye nyimbo zake, na basi watu wanajiuliza, je, Diamond Platnumz ni wimbo gani ambao amefanya peke yake ambao umeingia kwenye hii chati ya hizi ngoma ambazo zimefanya yeye kuonekana kabisa ya kwamba ametazamwa na watu bilioni 1 katika channel yake ya YouTube. Of course kuna Jeje, kuna masomo mengine kibao, lakini haya ni moja kati ya masomo ambayo ndio yana watu wengi sana ambao wameweza kutazama na ndizo nyimbo ambazo zimefanya Diamond Platnumz aweze kushikilia hicho kinyang'anyiro na mpaka sasa hivi still anakishikilia. Tukumbuke tu ya kwamba baada ya Diamond Platnumz kutangazwa kwamba ndiye msanii pekee kutoka pande za nchi ambazo zinapatikana kwenye jangwa la Sahara kufikisha viewers bilioni 1 kwenye YouTube channel yake, walitangaza na kusema kabisa ya kwamba mpaka Diamond Platnumz apate mpinzani itachukua miaka 10. Hebu imagine miaka 10. Na Diamond Platnumz naye amekaa miaka 10 kwenye mziki, amekaa miaka 10 kwenye industry na kwenye game, hajawahi kuanguka, anazidi kupanda. Na tukumbuke alisema kabisa ya kwamba yeye alikuwa hategemei kama anaweza kufika huku, lakini ndio hivyo, kazi nzuri na kutokukata tamaa na kuamini kabisa kwamba kile anachokifanya kila siku anaongeza ubunifu. Tukumbuke yeye kama basi amekaa miaka 10 ndo akaweza kushikilia hii trending na kupata kinyang'anyiro hichi, basi tusubiri tuone, je, ni nani ambaye atafata baada ya hiyo miaka 10? Ni nani ambaye atamshusha Diamond Platnumz? Kwa sababu Takwimu zimeonyesha kabisa ya kwamba baada ya miaka 10 ndo atatokea msanii mwingine ambaye ataweza kuvunja rekodi kama alivyovunja Diamond Platnumz. Still tunasubiri tuone atakuwa ni msanii nani na atakuwa anatokea katika nchi gani. Kama ni hapa hapa pia kibongo, tutafurahi kwa sababu tutazidi kuwakilisha Tanzania yetu vizuri na industry ya music itakuwa inakuwa zaidi na zaidi. Of course, hii ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nimekusogezea nyimbo tano ambazo zilimfanya Diamond Platnumz akashikilia kinyang'anyiro cha kufikisha viewers bilioni 1 katika channel yake ya YouTube. Mimi ni entertainer wako Ania na subscribe channel yetu ya YouTube. Of course usisahau comment yako ni ya muhimu sana. Bye bye.